Kwa majina naitwa Engineer Lorivi Longidu, ni meneja wa EWURA kanda ya Kaskazini. Tunaposema EWURA tunamaanisha mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati pamoja na maji. Na tunaposema nishati maana yake ni masuala ya mafuta ya petroli, lakini umeme pamoja na gesi asilia, lakini vile vile na mambo ya maji pamoja na usafi wa mazingira. Ieleweke kwamba sisi kama mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji, jukumu letu kubwa ni kufanya udhibiti kwenye hizo sekta mbili za nishati na maji. Leo hii tulikutana na waandishi wa habari wa jiji la Arusha wanaotoka kwenye chama chao kinaitwa Arusha Press Club. Niseme tu sisi kama taasisi tunasema kwamba waandishi wa habari ni wadau wetu muhimu sana. Na lengo la kukutana nao leo hii ilikuwa ni kuelimishana, lakini na kujulishana majukumu ya EWURA kwenye udhibiti wa masuala ya nishati pamoja na maji. Tunaamini kabisa kwamba waandishi wa habari watakapokuwa na uelewa wa majukumu yetu, maana yake ni kwamba wataweza kupeleka taarifa sahihi kwenye jamii. Ieleweke kwamba waandishi wa habari ni wadau muhimu, hususan kwenye vyombo vya habari. Wanapeleka taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo tunapokutana nao siku ya leo, lengo kubwa kabisa ni kuelimisha EWURA ni nini, inafanya nini, mafanikio ya EWURA tangu ilipoanza ni yapi, lakini changamoto ambazo sisi tunazokutana nazo katika udhibiti ni aina gani, lakini tumefanya nini katika kuhakikisha kwamba mambo ya nishati pamoja na maji yanaendelea kuimarika katika nchi hii. Kwa hiyo lengo kubwa la kukutana na waandishi wa habari ilikuwa ni kupeana habari, lakini kuelimishana majukumu ya taasisi yetu. Moja ya jukumu sisi la taasisi yetu ni udhibiti kwenye swala la nishati, na katika udhibiti tunadhibiti masuala ya kiufundi pamoja na ya kiuchumi. Lakini kwenye masuala ya kiuchumi maana yake ni upangaji wa bei mbalimbali za bidhaa hizi ambazo sisi tunazidhibiti ikiwemo mafuta. Kama mnavyojua, EWURA huwa tunapanga bei za mafuta na tunazitoa mara moja kwa kila mwezi. Na upangaji wa bei basi unazingatia kanuni pamoja na sheria zilizowekwa. Niseme tu sisi kama wadhibiti katika upangaji wa bei za mafuta tunachojihakikishia kwanza ni gharama zile stahiki tu ndizo ambazo zinazotumika katika ukokotoaji wa bei, ikiwemo gharama za ununuzi katika soko la dunia, lakini vile vile gharama za usafirishaji. Ieleweke kwamba sisi nchi tumekuwa ni wa moja kati ya zile nchi ambazo sisi tunanunua mafuta kwenye soko la dunia, hatuna mafuta yetu wenyewe. Kwa hiyo panapotokea changamoto ya mabadiliko ya bei katika soko la dunia, basi na sisi upande wetu huku yanakwenda kutuathiri kutokana na kwamba kuna upandaji katika soko la dunia. Kwa hiyo sisi kama wadhibiti tunachokifanya kuhakikisha kwamba bei hizi hazipandi kwa kiwango ambacho tunasema ni kikubwa, kuhakikisha kwamba ni gharama stahiki tu ambazo zinazotumika kuleta mafuta hapa nchini, ikiwemo gharama ya ununuzi katika soko la dunia, lakini pamoja na usafiri. Lakini hivi karibuni nadhani zaidi ya mwaka mmoja tumekuwa tumeona kumekuwa na changamoto za upandaji wa hizi bei. Kwa kiasi kikubwa changamoto hii imesababishwa na vita ya Urusi na Ukraine. Mtu anaweza akajiuliza kwa nini vita ya Urusi na Ukraine inatuletea sisi shida ya mafuta kwenye bara letu labda au kwenye nchi zetu za Kiafrika. Ukweli ni kwamba nchi ya Urusi, mkae mkijua, ni one of the biggest au ni moja ya nchi kubwa, namba 2 katika uzalishaji wa mafuta. Kwa alipowekewa vikwazo vya kiuchumi, maana yake nini? Ulaya yote ambayo ilikuwa inategemea kununua mafuta kutoka Urusi iliacha kununua mafuta Urusi. Kwa hiyo wote tumekuja Mashariki ya Kati ambao wanasema ni Middle East kwa ajili ya kununua mafuta. Kilichotokea hapo maana yake ni kwamba uhitaji umeongezeka mkubwa, lakini uzalishaji ukabakia pale pale. Yaani tunasema demand and supply. Kwa kitendo hicho kinachofanyika kwamba kwa sababu ya demand ni kubwa na supply ndogo, ndicho kilichopelekea mafuta haya kupanda. Lakini tu niseme sisi kama nchi tumeendelea kuwa na jicho kali la kuhakikisha kwamba ni gharama stahiki na sahihi tu ndizo ambazo zinatumika katika ukokotozi wa bei. Tunaona bei zinapanda, lakini niseme tu kama sisi wadhibiti tusingekuwa kati hapo, haya mafuta yangeweza kupanda bei hata kufika hata 5,000. Lakini sisi kama wadhibiti tuko makini kuhakikisha kwamba gharama halisi ndizo zinatumika katika ukokotoaji wa bei, na ndio tumeona bei hizi sasa hivi za mafuta zinakuwa katika kiwango hicho. Lakini hili ni swala la kidunia. Ukiangalia sasa hivi kwa sababu ya hiyo changamoto ya vita hiyo inaendelea, tunaona kwamba dunia nzima bei za mafuta zimepanda. Na hata ukifanya utafiti au kujilinganisha hizi bei na sehemu zingine, utaona sasa kwamba bei zetu zinafanana sana. Tukichukua tu bei za hapa kwetu ambapo tunasema ni Afrika Mashariki, utaona sasa kwamba Tanzania ndio sisi tuko kwenye bei ya chini kuliko nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa hiyo niseme sisi kama wadhibiti tuko na umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba gharama halisi tu ndizo zinatumika katika ukokotoaji wa bei na kisha kupanga bei ambazo zinamfikia mlaji wa mwisho.
Leo tumekuwa na semina ya siku moja na wenzetu wa EWURA kuhusu masuala mbalimbali wanayofanya EWURA katika masuala ya nishati pamoja na maji. Madhumuni na malengo ya semina yetu ni kuwawezesha waandishi wa habari kuwa na uelewa wa kutosha wa shughuli zinazofanywa na EWURA ambayo ni mamlaka inayosimamia sekta mbili muhimu sana. Nishati wote tunajua umuhimu wake kwa maana ya umeme, kwa maana ya maji tunajua umuhimu wake, na hizo zote ziko chini ya usimamizi wa Wa EWURA. Kwa hiyo tumekaa hapa kwa muda wote huu kujifunza, kueleza masuala mbalimbali ya kisheria, ya kisera pamoja na utekelezaji wa majukumu yao ya msingi kwa wananchi. Sasa umuhimu wa mafunzo haya ni kuwawezesha waandishi wa habari kuwa na uelewa mkubwa zaidi, kuelewa zaidi majukumu yao watayafanya vipi baada ya kupata elimu zaidi kutoka EWURA. Na huu ni mwanzo. Tunataka waandishi wetu kila wakati wapate mafunzo kama haya, wapate semina kama hizi, ili kila wakati waende na wakati, kila wakati waende na wakati, kwa sababu mambo yanabadilika sana na mambo ni mengi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa EWURA kwa kutuandalia hii semina, na kwa kweli tumefaidika mno na tumepata elimu hazina kubwa. Sasa hivi tuna uwezo wa kuelewa mambo makubwa ya EWURA kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo tumekubaliana, pengine baadaye nafasi itakapopatikana mara kwa mara tutakuwa tunakaa na waandishi, tutakaa na watu wa EWURA, na kama tutakuwa na maswali yote wameacha mawasiliano yao, tutakuwa tunawauliza moja kwa moja, ili tuwe na nafasi sasa ya sisi waandishi kuwaelewesha kikamilifu wananchi ambao ndio walaji wetu wa taarifa zetu.
Kwanza ni ili waweze kupata elimu kuhusiana na shughuli ambazo zimekuwa zikifanywa na EWURA, kwa sababu huko nje kumekuwa na malalamiko mengi sana ya wananchi, hasa pale wanapoonewa na hizi mamlaka za maji, TANESCO kwa maana ya nishati. Kumekuwa na matatizo makubwa sana, watu wanaletewa bili za ajabu, bili kubwa, lakini wanapoenda kulalamika wanalipa kwa kunung'unika, kwa maana kwamba hawajaridhika na bili, lakini inabidi tu walipe ili wapate ile huduma. Kumbe kuna sehemu ya kupeleka malalamiko yao na kutatuliwa matatizo yao. Kwa hiyo lengo la kuleta ni kwamba waandishi wapate hii elimu na wenyewe waandishi kupitia platform zao za habari waweze kuhabarisha umma ni wapi wanaweza wakafikisha malalamiko yao pale ambapo wasiporidhishwa na huduma zinazotolewa na hizi za mamlaka zetu, hasa maji na TANESCO.